Tuelewe agenda ama mtazungumzia kuhusu nini siku hiyo?
Ya kuhusu siku hiyo ni kuonesha vijana namna ya kuishi na familia, kwa sababu tunajua vijana wengi hapa kambi tumesahau kuwa tulizaliwa na familia, so tunakaa tu, sijui niseme nini hapo, kama kitamaduni au nini, sababu kama kwa upande wa boli anajihusisha na boli.
Yeah, 4 times 1 is 4, 1 time is 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1, so 4 to 1 deep in KRC, K-Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Kwa kumbusha tu, moja ni moja hizi kawa mbili, namba moja na sifa zake za kipekee zaidi. Ndio maana ukiongeza moja na moja inaongezeka namba moja peke yake. Kujumlisha moja na moja hakuna kinachojumuika, pia kugawanya moja na moja hakuna kinachogawika. So tuko na mmoja kati ya youth kwa package introduce peke yake ndio ibambe zaidi. Bro, ni aje?
Poa poa.
Labda unaweza kuambia audience pale tu ni nani, umetokea wapi, kitu gani unashusha nacho sana hapa kambi?
Ya, naitwa Blaze Landry, natoka Kakuma 3 Zone 1 Block 2 side za Palotaka.
Okay.
Yeah.
So unajishughulisha na nini sana hapa kambi?
Hapa kambini najihusisha sana sana kwa mambo ya familia, hususan kwa upande wa vijana. Yeah.
So labda unaweza kuambia audience pale leo tumekusanyika hapa kwa sababu gani?
Ya, kwa leo nataka kuambia kuhusu kikao chetu ambacho kitafanyika tariki 7 mwezi huu wa 3, na kikao hicho ni cha vijana wa Babungwe. Babungwe ni familia ambayo iko katika familia za Wabembe hapa kambini Kakuma. Yeah.
Unaweza kuambia pale tu venue ni wapi ama sehemu ambapo itafanyika hiyo kikao ni wapi?
Ya, venue yetu itakuwa hapo Atorite, hapo Kalmuchuchu. Yeah.
So unakusanya, yaani unaalika vijana wote ama ni hususan ni Wabungwe peke yake?
Ya, tunaalika vijana wote wa Wabungwe ambao wameweza kujitokeza na kuweza kuheshimu baadhi ya vile vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji kwa ajili ya siku hiyo, like hizo dressing code, uniform, kwa sababu sisi kama vijana wa Babungwe tuko na logo yetu ambayo huwa inatutambulisha, so imebidi tutoe hizo t-shirts, na kwa wale vijana ambao wameweza kununua hizo t-shirt ndio wataweza kujumuika kwa siku hiyo.
Nakubali sana.
Yeah.
So labda kutuambia sisi ambao tuelewe agenda ama mtazungumzia kuhusu nini siku hiyo?
Ya, kuhusu siku hiyo ni kuonesha vijana namna ya kuishi na familia, kwa sababu tunajua vijana wengi hapa kambi tumesahau kuwa tulizaliwa na familia, so tunakaa tu, sijui niseme nini hapo, kama kitamaduni au nini, sababu kama kwa upande wa boli anajihusisha na boli, hata kumbuka hata kama iko na familia. So malengo ya kikao hiyo ni kuweza kuhamasisha vijana waweze kujihusisha na kazi ya familia na kujuana pia na kuepuka zile changamoto ambazo tunapitia hapa kambi, cause najua vijana kuna like hizi mahali za mikusanyiko, kama tukienda kwa ball unapata unapigana na mwenzako na kuumizana na kuwekeana bifu kwa sababu amjuani. So hizo ndizo ajenda kuu, kwa kuwa tunataka tukomeshe ile hali ya kuweza kujenga ubifu kati yetu sisi vijana sana sana, na pia bila kusahau mila zetu za Kibembe, mahali popote tulipo tunafaa tuzidumishe pia.
Ni kweli.
Yeah.
Labda unaweza kutuambia tu ama kutuambia sisi vijana ambao hatuko kwa Bongo lakini tunatamani kujoin bado kwenye hiyo kikao, labda pia kujifunza mawili matatu. So unaweza kutuambia nini ama tujifunzeni kupitia nyinyi?
Tu mtaweza kujifunza kupitia sisi kwa sababu tunajihusisha sana sana na mambo ya familia na familia ndio kitu cha kwanza. So naweza nikatamani hata vijana wa familia zingine waweze pia kuwa wanajihusisha kama sisi, kwa sababu vijana katika vitengo vyote, vijana ndo huwa wenye nguvu na huwa ndo wenye maoni mengi sana, na baada ya hapo wao ndo huwainua wazee. Yeah.
Labda unaweza kuambia vijana nini ili pia na wewe upate somo, kwa sababu unasema kuwa vijana ndo jeshi la kesho. Wanasemanga hivyo, sijui kama ni Biblia ama ni vijana wenyewe wanasemanga hivyo. So unaweza kuambia neno gani ili kujifunza kupitia wewe pia?
Ya, neno nitawaambia tu ni waendelee kujihusisha na familia pia, kwa sababu kwa familia unajua mambo mengi na vile vile na kujisogeza kwa wazee, kwa kuwa wazee ndio walizaliwa mbele yetu, na pia sisi vijana Hapo kesho tutakuwa wazee na tunakuwa tukiwafunza watoto wetu. Na so tukijitenga na wazee hapo hivyo hatutaweza kujua mengi, na hata pia watoto wetu wataweza kutuuliza, "Je, baba, mila yenu inasemaje?" Unapata unajigusa kwa kichwa kwa sababu hawakuweza kukaa na wazee pamoja.
Okay.
Yeah.
So labda niko na challenge question kwa kidogo ningekuuliza, ungetujibu pia ili sisi tuelewe zaidi. So Wabongwe wanakaa kaaje kwenye hii kabila ya Wabembe?
Wabongwe kukaa, labda sijaelewa kukaa kivipi.
So ile la mimi sijui nitakuelewesha wewe aje nayo vizuri, lakini nataka kuelewesha kuwa Wabongwe ni kwenye kabila ya Wabembe wakoje, yani unaweza kuexplain watu ili waelewe Wabongwe kama ni familia ngapi, vitu kama hizo.
Yeah, Babongwe kama Wabongwe wako na nyumba nyingi na Wabongwe baba yao kabisa aliitwa mzee ambaye anaitwa Abekia Mwale ambaye ameweza kuzaa watoto watatu ambaye ni Basango na Babongwe na Bashimwenda. So ukiangalia Babongwe, Basango na Bashimwenda wote ni watoto wa baba mmoja. Na baada ya hapo siwezi jua hapo juu walikuwaje. So hapo ndipo nilipoweza kujua.
So nakubali sana. So labda si vijana huwa tuseme kitu kimoja, mankuli ipo?
Naam, sir?
Chakula kipo?
Ya, chakula hakiwezi kosa kabisa kwa sababu hiyo ndo main point, hiyo ndo kitu cha kwanza. Ya, chakula lazima kiwepo, pia maji. Ya.
So kuna utaratibu wote ambao watu wanafaa kufuata ama ni ukijisikia tu ready ikifika unaenda?
Hamna utaratibu, lazima upangwe kwa sababu hapo protocol lazima tupange. Kuna huyo msimamizi, MC yuko, mwandishi, so na huyo mtu wa chakula pia yuko, hawezi kosa, na yeye ndiye ataweza kutupanga namna jinsi tutaweza kujipanga. Yeah.
Labda kuambia watu pale kuwakumbusha tena tu date yenyewe ni ipi na itakuwa mwezi gani, kitu kama hicho.
Ni tariki 7 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026.
Neno moja kwa Wabongwe unawaambiaje?
Wabongwe wote nawapenda sana na nawaalika nyote, Mungu atufikishe siku hiyo bila kujali hata wale wenzetu Waislamu ambao wamefunga. So kwa siku hiyo pia bajeti yao basi itakuwa na waweze kufuturu kwa pamoja wao wenyewe hiyo siku, maana hawatakuwa na sisi, but kuna hiyo kiwango imetengwa kwa ajili yao, cause hapo hivyo hawatakula na sisi, but after hapo wataenda na hiyo kitu yao, wanaenda kula hata manyumbani pia.
Nakubali sana.
Yeah.
I think it's up to them wenyewe wakuje tu, watakuta kila kitu kiko hapo tayari.
Na wakuje, kila kitu kitakuwa hapo.
Nakubali sana. Thank you for your time and I appreciate that.